Tunaona tu mawaji ndio inaendelea sasa, kama vile jana baliamkia couvre-feu mu quartier fasi yote make Goma fasi yote aisha tanga tanga kwa lamusha watu manyumba, bana bakamata kamata, wanapandisha magari, banapeleka kwenye bana.
Sababu ya kukamata kamata hiyo wenyewe wanaeleza ni nini?
Kuwauliza sasa ni sababu gani wanawakamata, mwana anakuwa na bahati wanafika wa bahati wanamwachilia, banakutana kunyumba, wanakulamusha fake 4 saa 4 za asubuhi wanakulamusha, wanakupeleka huko mnyumba. Mko wangapi nyewe wote wanawapeleka, banawapeleka kule kuna kule kuma biro zabo.
Wanapelekwa wapi? Hiyo mabiro zao ni nini kwa Kiswahili chepesi?
Sasa sio kama nikwambie aba au sio kama wanatumika sasa vile au wanajifaa complication, manake hapa hakuna mtu wa kuwauliza sasa viko hivi viko hivi.
Kuna taarifa kwamba wamekuwa wakianza kuchukua vijana ili wawaweke kwenye jeshi lao kwenda kupigana na wazalendo Uvira. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani na pengine wewe umezisikia?
Ndio wiko abakamata, ndio ni kweli, au wiko abakamata wanapeleka mkisoda kule. Na mwe wanakamata wanapeleka mkisoda pale, anakuwa na bahati juu pale utaishi, maana kukutesa, maana yake moyo ya mrefu
Vile vitendo vya wizi ambavyo vilikuwa vikiripotiwa awali vimepungua ama bado vinaendelea?
vinaendelea, hakuna kinachopunguka.
Mpaka sasa M23 wanaendelea kufanya mikutano na wananchi au wameacha?
Bo mikutano hao wiko endelea kuzifanya, wanaendelea kuzifanya.
Kwenye mikutano yao wanawaambia nini?
Kwenye ile mikutano wanawaambia bajiunge pamoja, wajiunge pamoja, bajenge inchi, bajenge Goma. Na ya kusema se FARDC tarujaka tena hapa Goma asa tarujaka. Kama vile situ sana, kama vile hao ba motare, ba mabisi, ba transivile ba kutumika au kama vile situ sana sana, kama vile ni samedi kuna kwa kitu ya salon, hapendi kuona na bisi na transivile ya kupita mubarabara hakuna.
Huduma za kifedha, benki ambazo zinahudumiwa na benki ya Kinshasa zimeshafunguliwa hapo mlipo?
Hazafunguliwa.
Sasa masuala ya kifedha yanaendeleaje katika eneo hilo?
Ni shida maana kupitia na fedha, maana ni shida. Mama wanatoka huko wanaenda Rwanda.
Aha, kwa hiyo sasa hivi ushirikiano baina ya Goma na Rwanda umekuwa mkubwa zaidi.
Ushirikiano wote ni pamoja, ushirikiano ni mega, maana sababu unatoka munyumba unaingia musalo.
Musaloni wapi?
Maana kusema hivi bote ni pamoja.
Aha, kwa hiyo Goma na Rwanda ni kama nchi moja sasa.
Ni kama nchi moja ndio.
Kule Bukavu tulikuwa tunaambiwa hata bia zilikuwa zikitoka za Rwanda kuingia katika eneo lile la Bukavu. Vipi hapo Goma, mabadilishano yenu yakoje?
Bidhaa vya Rwanda ziko nyingi sana, maana kwa wingi viko. Hizi pombe za kunywa zote za wanatumikisha Goma zote zinatoka Rwanda. Vyote vinatoka Rwanda. Hizi pombe zote za kunywa humu Goma, za kwenda fasi yote zote zinatoka Rwanda zinakuja humu Goma.
Mwelekeo wa M23 ni upi sasa baada ya kuchukua hilo eneo? Ni kwamba wanalitawala wao kama wao au wanataka waongee na serikali ya Kinshasa?
Hakuna, ni krize tu. Ni krize tu, hakuna maana ya wapenda, hakuna mwanya na ya wafurahia. Sunaona kama hivi hawa wafanya biashara pembeni ya barabara bote wakishabafukuza. Bote washabafukuza. Na mwenye alikuwa anajitafutia kama yuko na mashandizi yake kwa barabara, bote wanawafukuza, hakuna mmoja. Maana tu ni krize maana.
Wananchi wanazungumzaje sasa kutokana na utawala huu wa M23 ikiwa ni miezi mitatu sasa imepita toka waasi hao wadhibiti eneo hilo?
Asi hatuna shwa kwanza, hatuna shwa. Au wanaendelea kuongea sasa vitaisha, mimi viko tu vile tu. Au wanaendelea tu kuavance, kuendelea kuchukua mahali, wanachukua. Basi